Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, Ijumaa tulivu kabisa, tukikuangazia gazeti pekee ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii, gazeti la michezo. Nalo ni gazeti la Champion Ijumaa ambalo unaweza kupata habari za michezo sambamba na habari za burudani. Kupitia gazeti hilo la Champion Ijumaa, habari kubwa inasema hivi: Mayele atamani kumtungua tena Manula. Mayele atamani tena kumtungua tena Manula. Niseme kwamba tarehe 11 mwezi huu wa 12 2021 utawakutanisha mchezo mwingine ambao utawakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Sasa Mayele anakuambia kwamba anatamani tena kumfunga Aishi Manula, mlinda mlango namba 1 wa timu ya Simba. Lakini pia habari nyingine inasema hivi, kisa kukataa bao la Geita, mwamuzi wa Simba vs Geita matatani. Unaambia kwamba kisa Martin Sanya kukataa bao la Geita Gold ameingia matatani. Lakini pia unaambia kwamba ashpaliwa kila kona, bodi ya ligi kuu watoa tamko zito, kwamba ashpaliwa kila kona, bodi ya ligi kuu watoa tamko zito. Pablo ambadilishia mbinu Nabi Yanga. Pablo ambadilishia mbinu Nabi Yanga. Kisa Balando Sala aangua kicheko. Kisa Balando na unaambia kwamba Sala aangua kicheko. Biriani iendelee. West Ham na Chelsea, Manchester United na Crystal Palace Jumapili saa 11 jioni, mechi ya Manchester United na Crystal Palace. Lakini pia mida ya saa 9:30 alasiri ndipo Chelsea na West Ham zitacheza. Lakini pia unaambia kwamba waamuzi wapishana, wengine wadai ni uamuzi sahihi, wengine wakataa kuhusiana na bao la Geita Gold lililokataliwa. Lakini pia unaambia kwamba Saido na Mukoko waapa kuiua Simba Disemba 11. Saido Ntibazonkiza na Mukoko Tonombe waapa kuiua Simba Disemba 11. Simba wapangua fitina za Wazambia wakiwa da. Simba Sports Club wapangua fitina za Wazambia wakiwa da. Ni gazeti pekee ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii, gazeti la Champion Ijumaa. Je, kupitia gazeti hilo lakini pia na habari hizo, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.